Ili uwe mwanafamilia wa Hekima Channel, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Bwana, sawa kabisa. Wakati mwingine pia tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo na kikosi cha Simba chenyewe kinasafiri kuelekea kule nchini Benin kuwakabili vijana wa ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Alama ambazo anazo zinatosha kwenye mechi mbili ambazo zimebakia kumaliza kama vinara kwenye kundi hilo. Kipi ambacho Simba anatakiwa kukizingatia zaidi kwenye mechi yake dhidi ya ASEC Mimosas, licha kwamba mechi ya kwanza alishinda, lakini safari anaenda ugenini?
Yeah, ni kweli ni mwakilishi pekee katika taifa letu la Tanzania, kwa maana Simba Sport Club ni mwakilishi pekee na naweza kusema ni kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Simba wanakwenda kwenye mchezo mgumu sana, ni mchezo mgumu sana tofauti na wadau wengi au watu wengi wanavyodhania kwamba labda Simba anakwenda kwenye mchezo mmoja rahisi sana. Hapana. Kwa nini nasema ni mchezo mgumu sana? Wanakwenda ugenini. Wanakwenda ugenini na unapokwenda ugenini ni lazima uwe na tahadhari. Unakwenda nyumbani kwa mtu, lazima uwe na namna kuingia nyumbani kwa mtu. Kwa tahadhari ni muhimu sana. Kwa Simba inatakiwa kwa tahadhari kubwa, yaani kwamba kuwaheshimu wapinzani. Kwa unaona, kwa Simba inatakiwa kwa tahadhari, lakini Simba ni mchezo ambao kwake ni muhimu sana kuliko hawa jamaa wa Ivory Coast. Kwa nini nasema ni muhimu sana? Kwa sababu hatima ya Simba kwenda kwenye hatua ya robo finali, si ndivyo? Ipo kwenye hatima yake mwenyewe Simba Sport Club.
Ndio.
Yaani hatima yao wao wanao wenyewe, kwa sababu Simba tayari ana pointi 7.
Ana pointi 7 na sasa hivi ndio ambaye anaongoza msimamo.
Ana pointi 7, lakini amesaliwa na mechi mbili ambazo ni sasa na alama 6 mkononi, ambazo kama atazipata alama 6 hizo zote mkononi atakuja kuwa na alama 13. Ndio maana nikasema Simba hatima yake ya kwenda kwenye robo finali anayo yeye mwenyewe. Yaani yeye anaweza kaamua nataka kwenda au sitaki kwenda. Kama anataka kwenda ni lazima ahakikishe anakwenda na mkakati sahihi dhidi ya mchezo huu ambao unafuata pale nchini Benini, kwa sababu hao Ivory Coast wametumia uwanja wa Benini, kwamba na faida moja hapo ambayo anakwenda kuipata Simba kwenye mchezo huu kwamba wanakwenda kwenye neutral ground.
Ya kabisa.
Hakuna mwenyewe. Unaona, hiyo ni faida moja hapo. Lakini ili aende kwenye robo finali ni lazima ashinde kwenye mchezo huu unaofuata pale nchini Benini. Kwa maana kwamba kuna kama atashinda hapo atabidi mchezo wa mwisho.
Maana kama atashinda hapa lazima kusubiri mchezo wake wa mwisho.
Na mchezo wa mwisho wakati hata kwa anatakia ashinde, akati anatakia angalie na matokeo ya RS Berkane na mtu mwingine.
Na mchezo wake wa mwisho atacheza dhidi ya USN Gendarmerie.
Sasa kimakaratasi Simba anaweza akajikuta anaaga mashindano kirahisi sana. Kama nilivyosema kwamba hatima ya Simba wanao wenyewe. Simba wana pointi 6 mkononi, nitakiwa wazipige wazichange karata zao vizuri kwenye makaratasi. Kwa sababu kwenye makaratasi kama Simba atapoteza ugenini kule nchini Benini, kama atafungwa tayari anajiondoa kwenye mashindano.
Hauoni kama kuna jambo ambalo Simba anaweza kalifanya na wao sera yao ni kwamba wanataka kwenda kufuzu ugenini msimu huu?
Sasa hilo jambo ambalo nataka kulifanya ndio maana nikaa nasisitiza kwamba lazima wawe makini sana na ni lazima wawe na nidhamu kubwa sana wanapoenda kucheza ugenini dhidi ya hiyo klabu ya kutoka nchini Ivory Coast. Kwa maana ni moja ya klabu, sio klabu changa, ni klabu kongwe sana. Ni moja ya klabu ambayo imetoa wachezaji wengi sana ambao kwa saizi wanafanya vizuri, wengine wamefanya vizuri na wengine wanafanya vizuri.
Kwa maana ya ASEC Mimosas
Kwa sababu tunapozungumzia klabu hiyo maana tunamzungumzia Kolo Toure ambaye saizi ni kocha msaidizi wa Leicester City, alishapita pale.
ambaye alishapita hapo.
Lakini tunamzungumzia mdogo wake Yaya Toure ambaye saizi naye ni kocha kwa nchi za Sweden huko, na amepita kwenye klabu hiyo. Lakini tunamzungumzia bwana jamaa mmoja anaitwa Gervinho kama namkumbuka, alipita Arsenal, akapita AC Milan, alipita pale.
Ya Gervinho amepita hapo pia. Ya kabisa.
Kwa hiyo unaona kuna nyota kadhaa ambao wamepita pale. Kwa hiyo unaona hii timu si timu ya kuibeza, si timu ndogo, japo inawezekana hapa katikati kama ilikuwa kama yenyewe imeyumba Lakini kuyumba kwake hapo katikati tusiwachukulie poa, kwa sababu tunaona michuano hii ya shirikisho ukiwafuatilia kwenye kundi la ile iliyopo klabu ya Simba, unaona kama kila mmoja anajitahidi kushinda nyumbani kwake.
Imeyumba kiasi.
Ndio ile picha ambayo nilikuwa nakupa. Ukiangalia michezo mingi kila mmoja kashinda, kila mtu ashinde kwake.
Kila mtu ashinde kwake.
Yaani kwamba huyu akienda amepata pointi moja ugenini, lakini hakuna timu yote ambayo imepata alama ugenini.
Na ni Simba tu ndiye ambaye amefanya hata mabadiliko kwenye ugenini.
Kwa unaona Simba ana kitu ambacho anacho cha ziada kuweza kuchukua alama moja ugenini, lakini hii sasa inatakiwa aende kwa tahadhari kubwa pale nchini Benin, kwa sababu hawa jamaa na wenyewe wanaamini tuna uwezo wa kwenda kwenye hatua ya robo finali endapo kama tutamfunga Simba hapa, hapo tutakuja tutashinda mechi ya mwisho dhidi ya Berkane. Kwa unaona ugumu wa mechi unaanzia hapo. Kwa ni sehemu sasa ya technical bench ya Simba kutulia, kuweka mikakati sahihi kwenye karatasi, kuipeleka kwenye eneo la field, then kuhamishia kwenye pitch siku ya mchezo.
Ya kabisa.
Lakini pia ni wakati sasa management ya Simba kwa kupitia technical bench Kama wanaweza kumpata mtaalamu wa psychology kuweza kuwaweka vizuri wachezaji katika hilo, nadhani itakuwa ni jambo jema sana kuelekea kwenye mchezo huo. Wachezaji wengi wa Simba wana experience kubwa sana mashindano kama haya, na bahati nzuri wana kikosi kizuri ambacho sasa tunaweza kusema kama gari limewaka, maana wana uelewano mzuri sana, ukianzia kwa Aishi Manula, kwa Shomari Kapombe, Huseni, kwa maana ukimwangalia Joshua Cheng Onyango, lakini ukimwangalia Nonga anafanya vizuri sana.
Onyango, Inonga yuko pale
Mkude ameingia, amerejea na ameleta kitu tofauti. Lakini pia naona kupona kwa mtu kama Tadeo Lwanga kutoongeza kitu katika kikosi cha Simba.
eneo la kiungo.
Lakini kuna Mzamiru Yassin, huyu unaweza kumtumia popote, ni mtu ambaye yeye ni kama punda, anafika kila sehemu ambapo anaweza asikupe pasi sahihi nzuri ya mwisho, lakini anaweza akakufanyia kila kitu unachokitaka mwalimu.
Ya kabisa.
Lakini uwepo wa mtu kama Sako, mmoja wa wachezaji ambaye amekuwa ni mwiba mchungu sana, na ni sehemu ambayo kwa kikosi cha Simba inatakia wamtumie sana. Lakini jambo moja tu kwa Martin Pablo Franco ni kumwambia Sako apunguze vile vibaskeli vingi, kwamba ana venti nyingi sana, lakini kumbe anachelewesha mpira kuflow kwenye njia.
Kwa kuna wakati anatakiwa awe hatari na sio machachari.
Awe hatari. Hicho ndio ninachosema kwamba lazima amwambie, amuite, akae naye amwambie kwamba kuna wakati hutaki kufanya vile, kuna wakati unatakiwa uache mpira uflow wenyewe kuliko kupiga vibaskeli vingi sana. Ina faida lakini kwa wakati gani? Kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Wakati watu wanakuwa wanataka kushambulia, wanafika kwenye eneo, yeye ndio kwanza anapiga vibaskeli anarudi nyuma. Kwa watu wanajikuta wamepoa tena. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatakiwa mrekebisha. Kama atajirekebisha katika hilo, naamini huyu ndio mtu ambaye ni hatari zaidi na unaweza kumtumia mipira mingi, unaweza kumtumia sana yeye kwa ajili ya kuwarasi wapinzani.
Na Pape Ousmane Sakho umemtaja hapa, mchezaji ambaye amechukua tuzo ya mara mbili ya goli bora ambalo amelifunga akiwafunga ASEC Mimosas mechi ya Dar es Salaam, tikitaka moja ya maridadi kabisa mujarabu ambaye aliweka pale, lakini majuzi pia dhidi ya timu ya RS Berkane ameweka pia chuma moja ya viwango kabisa. Unamtizama wapi Pape Ousmane Sakho, lakini pia performance yake inaweza ikamfanya akabakia Simba?
Ukimwangalia kwa namna ambacho anakifanya bwana mdogo huyu kutoka Senegal, nchini Senegal, anafanya kitu kikubwa sana tofauti na mwanzo wakati anaingia.
Senegal ya kabisa.
Nadhani ilikuwa bado hakuzoea mazingira, majeraha aliyokuja nayo ya, lakini sasa hizi nadhani majeraha amerecover vizuri, hali ya hewa ameshaizoea.
Akuzoea, lakini pia majeraha yalikuwa ni rafiki yake sana.
Kwa sasa hizi amekaa katika mfumo wa mwalimu, anafanya vitu vikubwa sana. Kile ambacho anakionyesha, naweza nikamuona Sakho kama Simba watakuwa hawana mkataba naye wa muda mrefu, wanaweza wakampoteza. Lakini kama wana mkataba naye wa muda mrefu, nadhani wanakwenda kula matunda. Kama wataamua kumuuza, basi watamuuza kwa hela nzuri sana kutokana na performance ambayo anaionyesha kuanzia kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka kwenye michuano ya klabu hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay, sawa. Mwenyekiti wa Simba siku za hivi karibuni amezungumza kuhusiana na masuala ya usajili ndani ya klabu ya Simba, akitaja maeneo takriban matatu ambayo Simba ataenda kuyafanyia kazi. Amewataja mastrika wawili, winga mmoja na beki mmoja kwenye klabu ya Simba. Wachezaji wepi ambao wanaona kwenye klabu ya Simba wanakwenda kukutana na panga zito?
Japo sio maraika, na mimi ni binadamu, lakini kama ni beki mmoja basi naona safari ya Pascal Sagiowawa Mwevele Coast
Anaweza akang'olewa
itakuwa inawadia kama ni beki mmoja.
winga
Lakini kwa upande wa winga
wa kigeni yuko Pape Ousmane Sakho, yupo Peter Banda, yuko Bernard Morrison.
Peter Banda anaweza kaondoka. Ila
Angalia vyote kwamba mfumo wa Simba jinsi ambavyo wanacheza na impact ya mchezaji mwenyewe.
ndio maana nikasema Peter Banda hapo anaweza kaondoka.
Anaweza akaondoka.
Lakini kama watataka kutengeneza timu yenye discipline kubwa, basi Bernard Morrison anaweza kaondoka.
Mimi kwangu kwa vyote wakizingatia
Kwa sababu huyu anaweza kawa kama kwa maana discipline anaweza kawa kama ni kirusi. Kwa hiyo inatakiwa mcontrol sana kwenye swala la discipline Bernard Morrison. Lakini kama watataka kumchukua mchezaji ambaye anajua kabisa tunataka tusalie naye, huyu anaweza akatusaidia sana. Bernard Morrison ni msaada mkubwa sana. Shida yake ni nidhamu tu. Kwa sababu muangalie hata anapoingia kwenye michezo ya Simba, anakuwa ni mtu ambaye anakuja kuamua matokeo, au ni mtu ambaye akiingia kuna kitu anakileta kipya ya.
kuna kitu kinabadilika. Okay, sawa. Eneo la John Lafriboko, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere wanakuja vyuma viwili, mwenyekiti kasema nitakiwa viongezeke pale shingoni. Nani na nani anatakiwa kung'oka pale? Yuko Boko hapo, yeye ni mzawa, tunaweza tukamtenga kwenye chungu chake binafsi. Hawa wawili tukawakaanga kwenye chungu kimoja, wote wasepe, ama kuna jambo ambalo unaweza kufanya?
Mimi moja kwa moja nadhani kama kweli watakuja mastrika wawili wenye ubora zaidi ya hao tulionao, basi naiona safari ya Kagere na Kope inawadia.
Chris Kope Mutshimba Mugalu,
Kwa sababu Boko mikwangu japo hajafanya vizuri kwa safari hii, lakini ndio striker bora mzao wa Tanzania.
kwa Simba anatakiwa kujivunia kuwa naye pale.
Lazima wajivunie kuwa naye.
Yule ni icon pia ya klabu, ni icon pia ya taifa.
Kwamba akikaa pale una mtu kweli
Kwa sababu saizi unapomwangalia John Bocco kwa Tanzania, ina maana sasa ndio inabidi muangalie ile Lusajo atakava nafasi ya Bocco, George Mpole atakava nafasi ya nani ya Bocco pale, au ndo Maseka ambao anafanya vizuri.
ataweza kuvivaa viatu vya Bocco
Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni bora ukasalia na Bocco kuliko ukamchukua George Mpole akaja pale. Ni bora ukasalia na John Raphael Bocco kuliko ukamchukua Leandro Lusajo kumleta pale. Japo katika namba saizi wao wanamzidi Rafael John Bocco, lakini katika experience na uzoefu na kuwepo Simba, Bocco ana faida kubwa kusalia pale.
kumleta kwenye klabu ya Simba, na ndiye nahodha. Tumalize hivyo bwana, sawa. Sisi tumemaliza na tukushukuru sana pia mtazamaji wa Hekima Channel kwa kuendelea kutufuatilia, na tukukumbushe tu kwamba hii ni Hekima Channel na uko sehemu salama, na tukuahidi pia mengi mazuri yatakuwa nakujia kupitia hapa. Endelea kutufuatilia na endelee pia kuwa mmoja kati ya wale ambao watakuwa wameweka alama ama kile kikengele chekundu kwa ajili ya kuweza kuyapata mengine mazuri hasa ya kimichezo. Mimi ni Michael Yela, mwenzangu ni Andrew Matambi, kwa niaba ya producer Juhudi, tukushukuru sana na tukutakie pia wakati ulio mwema sana.
Ili uwe mwanafamilia wa Hekima Channel, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.